Mimi ni kocha wa timu ya sekondari Kigodia, pia ni mwalimu, nipo hapa kuwasaidia vijana kwenye tamasha yetu ya michezo. Ndio.
Ina
Jumla ya wanafunzi 150 waliokuja leo kwa sababu ya michezo mbalimbali ikiwemo netball pamoja na mpira wa miguu. Ya bila iliyofungwa na Maneno Edward. Ndio. Hii ina faida nyingi, ikiwepo moja ni kukuza ushirikiano baina ya wanafunzi na wanafunzi, pia kuboresha undugu, hata pia kuweza baadaye wanafunzi wetu hao wakapata ajira mbalimbali ambazo zitaweza kusaidia katika maisha yao wenyewe na familia zao.
Michezo imekuwa ni chanzo cha mafanikio cha baadhi ya watu ama imekuwa ikijenga uwezo wa kufikiria. Na vipi michezo hii imekuwa ikisaidia labda upande wa taaluma ya wanafunzi shuleni kwenu?
Ndio, ukitaka kuangalia kiujumla katika shule yangu wanafunzi walioko hapa ndani wote walioko wanafanya vizuri wote. Yaani ukiona wanafunzi ambao wa Kigodia hajaja hapa shule hapa katika hii michezo ndio yule mwanafunzi ambao kidogo uelewa wake ambao uko chini au, lakini wanafunzi wangu wote wa michezo ni wale wote ambao wanafanya vizuri darasani.
Kuna brother mwingine hapa yuko busy. Bro, habari?
Salama sasa.
Kwema. Wewe ni kocha bila shaka, eh?
Mimi ni kocha lakini pia ni mwalimu wa shule ya sekondari Leviani Bungwa.
Okay.
Ya, tumejipanga vizuri kwa sababu kule shuleni tuna mashindano ya Mbuzi Cup kwa ajili ya madarasa. Kwa hiyo hapa tunafanya kama kutimiza kwa sababu tayari tumeiandaa timu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Faida tatu za UMISETA.
Faida tatu za UMISETA, kwanza ni kwamba kwanza tunapata wachezaji ambao tayari ukiangalia tunapaswa kupata wachezaji kutoka level ya chini. Unaelewa? Ambao ndo hao tunaibua vipaji kutoka chini. Lakini faida ya pili kiafya kwa mwanafunzi ambaye tayari anashiriki michezo huwa inakwenda sambamba pamoja na upande wa kitaaluma. Na tatu zaidi ni ile tunasema socialization, ule ushirikiano pamoja na kutoka shule moja kwenda shule nyingine, ule urafiki wa karibu ambao tunaupata si kwa walimu lakini bali pia hata kwa wanafunzi wao wenyewe. Jina langu naitwa Joel Fulgence, ni mwalimu wa Bungwa Sekondari.
Mambo dogo.
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Rejisa Kayaya.
Una umri gani?
Na umri wa miaka 16. Kidato cha pili. Nacheza namba 11.
Kuna brother mwingine hapa, habari?
Aisee, nzuri.
Kwema.
Kwema.
Uko nje hapa. Naona kama mchezaji ama na wewe ni referee.
Mimi sio mchezaji, mimi bali ni kocha kama wa shule.
Brother, habari?
Safi, inakuwaje?
Utambulishe.
Kwa jina naitwa Thawabu Kurubone.
Okay, wewe ni nani hapa?
Mimi ni kama mwanafunzi pia ni mchezaji.
Okay, uko katika michezo as player tu au
Kama mwanafunzi na kama mchezaji pia.
umejipangaje na ligi kubwa kama hii?
Tulikuwa tumejiandaa vizuri na tumekuja tumejipanga kwa ajili ya ushindi na kutoa wachezaji wengi katika hii mashindano ya UMISETA.
Neno moja kwa wanafunzi ambao wamebaki huko wanaokutegemea ni nini?
Wajue tunaenda na ushindi na kama mnavyoona tayari tumesawazisha hapa goli na tunajiandaa kufunga goli jingine la pili na tatu zaidi.
Kwa hiyo hapo goli tayari. Behind the camera yuko Nova Mkwere na this is Mwilamvya Secondary School. We are here for competition of UMISETA. Kwa hiyo kama unavyoona ladies are here. Yeah, and habari yako mwanafunzi? Unaitwa nani?
Freda Pius.
Kutoka wapi mpaka hapa Mwilamvya Sekondari?
Kutoka Ishimo Sekondari.
Kule ndo kuna football, huku kuna netball. Sasa ninyi mnashabikia wapi?
Football yani vyote tunashabikia kama kawaida yani.
Sasa hapa unaweza ukaona kwamba kule wanaendeleaje?
Kule naona kila kitu kinachoendelea hadi magoli nadhani nikakwambia amefungana ngapi ngapi. Yaani hapo ni moja moja na ina discussion. Yaani mimi ndoto zangu ni kuwa kama Dybala.